Zuchu sasa hivi mambo yamemnyokea, ni vile ambavyo inaonyesha wazi familia ya bebi wake, yani familia ya Diamond Platnumz ni kama imemkubali kutokana pia na kitu ambacho amekifanya. Ameenda kumposti wifi yake ambaye ni Esma Platnumz, na baada ya muda mrefu sana pia kuonekana kwamba watu hawa hawapo karibu na hawana ukaribu wowote ule pale. Kipindi cha nyuma pia kulikuwa kuna zile ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba Esma hamuelewi kabisa Zuchu, ila mtu ambaye anamuelewa Esma ni Aaliyah, na ndo mtu ambaye alikuwa naye karibu kabisa pia kuanzia kwenye ushikaji. So ilikuwa ni kama wifi yake wa karibu ambaye Esma anamkubali kuliko Zuchu, lakini Zuchu alikuwa kama yuko naye mbali sana, na hivi juzi kati wakazinguana zinguana sana wakati bwana baada ya kuona bado wifi mtu yupo jirani sana pia na huyo mtu ambaye anashare naye mwanaume. Sasa imekuwa ni jambo ambalo limeshangaza kidogo na kuonyesha wazi kwamba sasa hivi hawa people wako vizuri na maisha mengine pia yanaendelea. Utakumbuka Zuchu na Mama Dangote wamekuwa sasa hivi pia wakipatana. Mama Dangote amekuwa akishare kazi za Zuchu, akiposti kazi za Zuchu kuonyesha wazi ni jinsi gani pia amemkubali mkwewe na anamuelewa, lakini kazi ilikuwa ipo kwa wifi mtu sasa ambaye ni Esma Platnumz. Sasa wifi mtu alikuwa hajawahi hata mara moja kukaa karibu na Zuchu, ila zaidi zaidi alikuwa na ukaribu na Aaliyah. Sasa hivi pia mambo zimeanza kueleweka baada ya Zuchu kwenda kuriposti ile posti ambayo ameiposti mpenzi wa Esma Platnumz ambao walikuwa wanasikiliza wimbo mpya wa Zuchu unaitwa Naringa. Sasa baada ya mpenzi wa Esma kuposti hiyo video clip ikionyesha pia wanasikiliza ndani ya gari wakiwa wanasikiliza pia wimbo unaitwa Naringa wa kwake Zuchu. Zuchu na yeye pia akaenda akaireposti, akaichukua na kwenda kuiposti kwenye Insta story yake, na hii ni ushahidi tosha na inaonyesha wazi kwamba hawa watu sasa hivi mambo zimekuwa bambam, mambo zimekuwa vizuri kabisa kati yao na mambo pia zinaelekea kuwa moto zaidi. Unajua mtu na wifi yake bwana, watu ambao wanasema wanakuwa na matatizo sana kwenye swala zima la mahusiano ni watu ambao ni mawifi. Sasa ukielewana na wifi tu basi kazi inakuwa imekwisha. Ukijitahidi pia ukapatana sana na mawifi ama ukapatana na wifi, basi ujue hapo wewe umejihakikishia ushindi kabisa. Esma alikuwa karibu na mwanadada Aaliyah ambaye ni mzazi mwenzake ni Diamond Platnumz. Sasa hajawahi kuwa karibu kabisa na Zuchu, na Zuchu huenda pia alikuwa anatamani sana hii hapa nafasi kutokea kwake Esma Platnumz ili pia apate nafasi ya kuwa karibu na wifi yake, kwa sababu kwenye swala zima la kuwa karibu na mama mkwe alikuwa amekwisha limaliza na tayari wana ukaribu mzuri tu mama mkwe pamoja na Zuchu, yani mamake Diamond Platnumz, mama Dangote wana ukaribu mkubwa kabisa pia na Zuchu, na ndio maana pia mwanzoni tu nimekwambia Mama Dangote amekuwa akishare kazi za Zuchu, akipromote kazi za Zuchu, amekuwa akiwa upande wake, upande wa Zuchu, na sasa hivi pia sometimes kumekuwa kuna picha za pamoja ambazo zinapigwa kati yake yeye pamoja na huyo mkwewe, yani pamoja na Zuchu. So ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimeendelea kuwa bambam, ni moja kati ya vitu pia ambavyo vimemfanya Zuchu aendelee kujihakikishia ushindi, na this time amekuja ameposti na kushare clip ambayo pia Esma Platnumz ambaye ni wifi mtu alikuwa akisikiliza wimbo wake yeye mwenyewe Zuchu. Sasa moja kati ya kitu ambacho pia kimeweza kuibua ile kimeweza kuja kusawazisha ile sintofahamu ambayo ilikuwa ikiendelea kwamba watu hawa hawapatani na hawaelewani kabisa, na Esma hamtaki kabisa Zuchu, ila mtu ambaye anamtaka yeye ni Aaliyah, ambaye Aaliyah ni mtangazaji pia wa Wasafi na ni mtu ambaye ana date na Diamond Platnumz. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo pia sasa hivi vimekuja kugeuka kama vile 9 imegeuka kuwa 6. Kwa hiyo ni taratibu tu, Shosti Zuchu anaendelea kujihakikishia ushindi na anaendelea kujihakikishia kwamba yeye ni wa mtu mzima Simba, kwa sababu pia ameshaanza kuiteka familia ya Simba kuanzia mama mkwe, sasa hivi dada mtu amekuwa pia akielewana naye, na hii inaonyesha wazi ni kwamba sasa imebidi tu hayakubali yote. Na utakumbuka hapa katikati pia Esma alikuwa na ugomvi na kaka yake, yani Diamond. Sasa kama alikuwa na ugomvi na kaka yake, Inasemekana kwamba Esma ameomba msamaha muda mrefu sana ili aweze kusamehewa na kaka yake, lakini kaka yake alikuwa hataki, na kitu ambacho kilipelekea mpaka wao wakawa na ugomvi ni zile picha ambazo alizivujisha Harmonize na ile siri aliyoitoa kwamba ana date na Esma Platnumz na anamkubali sana Esma Platnumz, na Esma anamkubali sana Mama Konde, na inavyosemekana kwamba alienda mpaka studio za Mama Konde. Sasa kitu ambacho kikaja kikamkasirisha sana Diamond Platnumz. So huenda pia bidii ya Zuchu labda kumbembelezea Esma kwa kaka yake, ama huenda pia akaamua kumbembeleza sana na ama huenda pia Esma akaamua kutumia udhaifu huo wa kwenda kumfuata wifi mtu, akamfuata wifi yake akamwambia nenda kaongee na bro, mwambie bana nisamee, haikuwa dhamira yangu. Huenda pia Zuchu, si unajua hakunaga mkate mgumu mbele ya chai. Sasa huenda ni kweli Zuchu akaenda akazungumza na mpenzi wake akamwambia msamee wifi bana. So baada ya hapo basi ikambidi tu Esma ahamishe upendo na nguvu yake yote kwa Zuchu sasa hivi. Na inakuwa vipi tena kwa upande wa pili, upande wa Aaliyah itakuwa vipi? Sasa huenda labda inasemekana hiyo ni moja kati ya sababu ambayo ikapelekea ama imepelekea kwamba wawili hawa sasa hivi wamekuwa karibu tena, kutokana pia na hayo ambayo yametokea. Maana imekuwa ni ghafla bin vu, kitu ambacho pia watu hawakuwahi kukitarajia kabisa, kitu ambacho hakijawahi kutarajiwa ni wao kuwa karibu, yani Esma pamoja na Zuchu, kwa sababu pia ya zile vuta ni kuvute mvutano. Esma ameupo na upande wa Aaliyah. Sasa kitu ambacho pia Zuchu naye kilikuwa kinamkasirisha, kitu ambacho kilikuwa kinamfanya pia Zuchu wa mind sana. Sasa huenda Esma akaona kwamba mimi hapa bila kujishusha kwa Zuchu na Zuchu akaniombea msamaha kwa bro, nitakuwa pia nimeyatianka, nitakuwa nimeyakanyaga, unajua nitakuwa nimeyakanyaga vizuri tu, kwa hiyo itabidi tu nijishushe. So huenda pia ndio ikawa sababu ya Zuchu ama Esma kwenda kujishusha kwa Zuchu na kumwambia akamwombee msamaha. So baada ya hapo na sasa hivi mambo yameisha ya Diamond na Esma. Ni kwamba pia wamesameana. Sasa huenda pia mambo hayo yameisha hivyo kutokana pia na ushawishi labda wa Zuchu alivyomshawishi mpenzi wake kwamba msamehe tu bana, msamehe mdogo wako, msamehe dada yako, ni moja mbili tatu, labda aliteleza tu, ilikuwa ni hivi ni vile, ilikuwa ni hapa na pale. Huenda pia Simba akamsikiliza Zuchu kwa sababu ndio mpenzi wake, akamsikiliza na akaenda akamsamehe dada yake, na dada yake akaona sasa hakuna namna, kama ameweza kunisaidia mpaka mdogo wangu amenisamehe, basi tu nijiweke karibu yake, nikae karibu naye ili maisha mengine pia aweze kuendelea, ili mambo mengine pia aweze kuendelea, kwa sababu amenisave pakubwa kabisa na mambo mengine kaa hizo. Lakini hizo ni rasha rasha tu ambazo inaonekana na inasemekana ni hivyo, lakini kikubwa zaidi pia ni kwamba hawajawahi kuwa na ukaribu, lakini sasa hivi wameonekana kuwa na ukaribu mpaka Zuchu ameamua kwenda kuposti, mpaka Esma ameonekana pia akisikiliza wimbo wa Zuchu, kitu ambacho hajawahi kukifanya kabisa. Yo man, mambo huwa zinaisha hivyo. Mimi naitwa Mshamari mtoto wa dada.